Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Alafu labda tuseme Mama Samia au kama Magufuli kipindi kile alipenda ile nyimbo ya nani udogo wa gospel, Good Luck, si ndio? Si ndio? Magufuli akawa anaimba ile nyimbo. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo nyimbo yako imekusaidia nini? Yule ni shabiki, kaipenda nyimbo yako. Kwa hiyo kwenye mziki unaweza ukawa mwanamuziki unatoa ngoma, hauwezi kukosa shabiki. Hata kama nyimbo yako ikiwa ni ya kawaida, wa kuisikiliza na kuipenda atakuwepo, lakini je, imependwa na wengi? Yaani soko la mziki au la biashara yoyote, unapotoa mziki ili aise, mwanangu nimepiga bao, mwanangu nimepiga kishindo, maana yake ngoma yako imependwa na watu wengi. Sasa ni international vipi? International artist ni mtu anayejulikana, ndio maana international, nani? Dunia, unajulikana duniani. Ndio maana sisi tunaitwa local artist.
Lakini unakuwa na mashabiki wengi lakini bado ni local.
Ni local.
Haujafika kwao.
Kwa hiyo vijana, kwa hiyo watu huwa hawaelewi huo utofauti. Ukienda wasanii wa Kenya wale wote ni local artist. Waganda ni local artist. Nyinyi ni local, sio international.
Eh bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview na kukutanisha na Dudu Baya. In case kwamba ulikuwa umemiss muda mrefu hujamuona, ni huyu hapa tunapiga naye story. Ni kitu gani ambacho tunakuletea siku leo? Basi endelea kukaa nami hapa, lakini pia usahau kusubscribe na kuturn on notification. Ni ndani ya Mpalla Update, nami ni Ayman Michalazo, niko hapa kuchalazia hii interview ambayo ina details za kutosha. Kiongozi, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Kwema?
Kwema, salamu alaikum.
Alaikum salam bana. Ni muda mrefu sana hatujaonana, so nitakuwa na haki kukuuliza saizi michakato yako inaendeleaje?
Mipango kama kawaida, kama tulivyozungumza last time 2023. Ni kitambo. Nilirudi Dar es Salaam baada ya kuumwa muda mrefu kwa ajili ya matibabu, mazoezi na kupumzisha mwili na vitu kama hivyo. So ndio maana mmenikuta sasa hivi tena kwa mara nyingine 2024 mazingira haya ya Bali Beach. Kwa hiyo niko beach kabisa kwa ajili ya mapumziko, kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya ibada na vitu kama hivyo. So nilimuomba Mwenyezi Mungu anivushe 2023 kuingia 2024, ametimiza hilo kwa upendo wake. Kwa hiyo nimeshavuka. Kwa hiyo niko kwenye mikakati ya kuimarisha afya zaidi na zaidi, kwa sababu mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya. Ukiwa afya ni mgogoro, hata kama uwe trillionaire uwe bilionea, hamna kitu. Lakini ukiwa na afya njema ndio mtaji wa kwanza wa mwanadamu.
Okay. Sawa. Mara ya mwisho pia tulikuona ulitokea pale kwa mchungaji ambaye ni Mwamposa. Ilikuwa ni katika mapambano sasa ya kujipambania ili uweze kurecover vizuri, lakini pia umepambana sana hata hospitalini, vitu kama hivyo, ulipewa dawa ukatumia. Toka mapambano yako kurudisha afya na kumaintain mwili, maendeleo yako vipi?
Anaendelea vizuri, naendelea vizuri, ndio maana nina furaha, nina amani. Kwa hiyo kwa muda ambao nimeshapangiwa na madaktari, naona kabisa ni muda mwafaka kwa na recover, najengeka kila siku. Shane leo na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na daktari wangu namba moja duniani na mbinguni ambaye ni Yesu Kristo, kwa kula mwili na damu yake ni uzima. So unapopambana hospitali na maombi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, sababu mwili aliyeumba ni Mwenyezi Mungu, ndio maana anajua hadi idadi ya nywele zetu. Kwa hiyo kwenye damage yoyote Mwenyezi Mungu anajua ya mwili wako kuliko hata daktari. So lazima uombe kwa Mwenyezi Mungu na madaktari wafanye kazi yao. Kwa hiyo kwa swali lako naweza nikakujibu naendelea vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Okay. Okay, sawa. Siku zote mimi ninapokutafuta nataka tuzungumzie mziki kwa detail ambazo mtazamaji ataweza kuzielewa. Hivi saizi kumekuwa na purukushani huko mitandaoni, hata mashabiki wakiwa wanahoji kuhusiana na mziki wa Afrika kwa sababu umekuwa ukitajwa tajwa na ukizungumziwa sana na wasanii wa Marekani. Tunazungumzia kwenda international. Kwa namna ambavyo game Blaza unaiona. Je, huko international wasanii wetu hapa ndani tumefika?
Unajua kwa international bado, na Mpalla Update sio TV ya kwanza mi kulizungumza hili. Nishe kuzungumza miaka mingi ya nyuma na TV tofauti tofauti kwamba tusidanganyane. Yaani kuna watu hapa Tanzania wapo kwa maslahi yao binafsi, wanafikia hatua hata ya kuaminika Ikulu, kuaminika kwenye chama kikubwa kama CCM, kama wao ni viongozi wa kuinua wasanii, wao wanawapromote wasanii, wanawadanganya viongozi, wasanii wana maisha mazuri, wakati wasanii wanaishi fake life, maisha uongo uongo, magari sio yao, nyumba anazoishi sio zao. Ushanaelewa vizuri? So hizi ni propaganda ambazo zinatengenezwa na hawa watu ili waonekane ni watu bora kwa maslahi yao binafsi. Aidha aminike kwenye chama, akagombea ubunge apate ubunge, aidha apate michongo, kwa sababu kwenye vyama vya siasa vingine hata wakiwa na mkutano wanasiasa wakitaka msanii wanawapigia simu hawa jamaa, tunamtaka msanii, yeye ndo anawaambia ni no watano, no wasanii 10, ni milioni 500, lakini wasanii wanaenda kugewa milioni moja moja. Sio umeshaelewa? Kwa hiyo ni upigaji wa watu fulani. Sasa watu sometimes hivi wana vyombo vya habari, wana TV na radio. So wanapompeleka hata msanii wanamtafutia show Marekani, Ulaya. Msanii akifanya ile show labda Sweden au Denmark au Marekani, vyombo vyao hapa vinakuja kurusha msanii fulani akubalika Ulaya. Unajua unavyowaambia Watanzania msanii fulani amekubalika Ulaya, maana yake amekubalika na mziki wetu umekubalika. Sasa atakubalika vipi huyu msanii Ulaya wakati mziki wetu haukubaliki Ulaya? Haujatoboa kwenye soko la Europe. Utaniambia kwamba eti msanii fulani kakubalika Marekani, show zake ni nyomi, wakati wa Marekani hawamjui. Hata TV za pale tu Ulaya na Marekani, wasanii wa Tanzania hata wa Kenya, Uganda, tunavyoenda Marekani, Ulaya, hakuna hata redio inayoweza kukufanyia interview wewe. Nobody knows you. Hakuna anayekujua. Hakuna TV na radio Ulaya, Marekani inayocheza mziki wako. Wanaojua miziki yetu sisi ni Waafrika wa Afrika Mashariki wanaoishi kule kupitia YouTube. Si Boomplay, umeshanielewa vizuri? Mpala TV ndo anaona, umeshanielewa? Lakini unakubalika vipi Marekani na Ulaya wakati TV za pale hazichezi mziki wako, hawakufanyii interview? Umeenda kupiga show Uholanzi, hata interview pewi na redio za Uholanzi, sababu hawana biashara na wewe, hawakujui. Hakuna hata mabango ya kubandika haya maposta barabarani. Show zetu zinatangazwa kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok, YouTube. Nitakuwepo si ukumbi fulani, sijui Amsterdam, sijui na nini. Waafrika wanakuja na Waafrika wenyewe inakuwa labda ni Waafrika Mashariki. Ushanielewa? Wa Nigeria wenzetu, wa South Africa wako wengi kwa kule Marekani na Ulaya, ndio maana show zao zinakuwa kubwa kwa sababu they are many, wako wengi. Tofauti na Watanzania. Watanzania ni wachache wanaoishi kule, na unakuta sometimes nimeshapiga show Uswizi, sijui wapi, unakuta wabongo wenyewe ni wachache, wengi wanakuja, wa Kenya ni wengi, Waganda ni wengi. Umeshaelewa? Mimi nakwambia kwa sababu nimeenda huko. Umeshaelewa? Kwa hiyo kwa swali lako muziki wetu tumeenda, hizi ni propaganda za hawa watu. Umeshaelewa? Waendelea kupiga hela kwamba muziki umeenda kimataifa, haiwezekani. Nilishawahi kusema kipindi cha nyuma kwamba unasema muziki wetu umeenda international kwa kuwa na wasanii watano. Kipindi cha nyuma hapo kama miaka mitatu minne, kulikuwa na watu wanaenda kufanya collab Marekani, si ndio? Ambao walikuwa hapo mbele sasa wakiwa wanapromotiwa na hao majizi hawa.
Majizi ndio kina nani, mbona tuwataje?
Si ndio? Si ndio no miliki wasanii.
Wametafuna hela sana za wasanii.
Wamedauna sana. Sasa hawa majizi wakawa wanampeleka mbele sana Diamond Platnumz, Vanessa Mdee, Harmonize, Rayvanny na nani mwingine akawepo, Alikiba. Hawa ndio ikaja mziki wa Tanzania ni international, mziki wa Tanzania international. Mimi nikasema babu, Kumbi wanazoenda hawa wasanii hawa, si kapiga Finland, Helsinki, huo kumbi mimi naujua. Ni hizi kumbi tu za kawaida ambazo watu promoter kula anakodisha, unapiga show unasepa zako. Ushanielewa vizuri? So kwa nini tunadanganya mziki wetu, tunaidanganya hadi serikali, mashabiki, mziki wetu umeenda kimataifa? Hizo ndio tabia za zamani wakati kuna Mr Nice, kuna TID kipindi kile wakawa wanaendaenda Uingereza, walikuwa magazeti yanaandika Mr Nice apokelewa kwa kishindo Uingereza, si TID ajaza nyomi sijui nchi gani Uingereza. Wewe babu, wapi wewe umejaza wazungu hawakujui? Na show zetu, ukiona kuna mzungu yuko kwenye show zetu, jua huyo mzungu kaolewa na mbongo
Na mbongo. Ama kaoa mbongo.
au kawa mbongo, kamwambia bwana, my wife, twenzetu kuna msanii wetu kaja watu ukaangalie mziki wetu hivyo. Shanaelewa. So hawa wapigaji kaenda mziki kimataifa, tukamwona Vanessa Mdee kaishia njiani, na nilisema hawa wataanza kurudi mmoja baada ya mwingine bongo hapa, biashara yao itaisha huko mbele. Tukaona Vanessa Mdee ndoto zake zimeishia pale, hayupo kwenye game. Tukaona Alikiba hana ndoto sasa hivi ya kuhangaika kwenda Marekani kutafuta collab. Unaziona hizo ndoto zipo?
Hatuoni collab. Labda tunasema labda ni hela, kwa sababu wasanii wa Marekani wanataja kwamba bwana, mimi kuandika verse tu moja afu nikaiweka kwenye nyimbo yako labda ni milioni 600, labda ndo tunashindwa huko.
Hilo ndio la kwanza, kwa sababu mimi najua walianza wakina Davido wamefanya collab na wakina Meek Mill. Unafanya naye collab unamlipa milioni 300, alafu ngome inatoka hawezi hata kupost kwenye Instagram yake. Davido hakulalamika kipindi kile. Wizkid amefanya na Chris Brown nyimbo karibu na Chris nani Drake, lakini kwenye video Drake hayupo. Yaani unamtafuta huku na huku, ana malingo kibao manini. Mimi siku moja nilikaa na Diamond Platnumz akaniambia, bro, haya majamaa yana roho mbaya sana, siwe kuona hama Black America wasanii wa Marekani wana roho mbaya sana. Hiyo mimi niko na yeye Diamond. Anaambia jamaa hayana shobo yani. Nikamwambia hivi, unajua kwa nini hawana shobo? Kwa nini wana roho mbaya? Ni kwa sababu wametokea kwa familia maskini. Ni poor life ama Black America haso walizozipitia kuwa ni jambo la kawaida. Paka amefikia hapo, kapitia makubwa mazito, yani mpaka kawa star. Hawezi tu wewe ukaja tu I'm from Tanzania, shanaelewa, nataka kufanya ngoma.
Na milioni zako 500.
Shanaelewa. Nikamwambia hawa hawa Black America, na ndio maana wakitoboa tu wakishika hela utaona kanunua magari 10, macheni mashingoni mani. Lakini angalia wasanii wa kizungu, msanii wa kizungu uwezo ukamkuta na ana hela ndefu. Angalia wanavyovaa simple t-shirt bila macheni manini. Wasanii wa kizungu akina Justin Bieber, kina Selena Gomez, wakina nani, ushanielewa vizuri. Lakini black akizipata
Okay, sawa.
Kwa hiyo nikaja Alikiba hayuko huko tena, sawa. Harmonize ndo kaenda hii ya juzi, ushanielewa.
Collab na Bob Shmurda.
Lakini mimi kwangu ile sio international collab. Ile sio international collab.
Kivipi Harmonize Bob Shmurda kakaa mule ndani, ngoma hadi imesikilizwa na Rick Ross nini, Rick Ross kamtaja Harmonize, tunasemaje haijafika international?
Hujanielewa point. Rick Ross ni nani kwani? Akikutaja. Hapa Tanzania alifanya Meja Kunta ile ngoma yao na Lavalava nini ile.
Ikatajwa na Swizz Beatz pamoja na mke wake Alicia Keys.
Wakaicheza sebule. Kwa hiyo imeenda wapi? Kwa hiyo mimi nikitoa ngoma alafu labda tuseme Mama Samia au kama Magufuli kipindi kile alipenda ile nyimbo ya nani udogo wa gospel Good Luck, si ndio? Si ndio? Magufuli akawa anaimba ile nyimbo. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo nyimbo yako imekusaidia nini? Yule ni shabiki kaipenda nyimbo yako. Kwa hiyo kwenye mziki unaweza ukawa mwanamuziki unatoa ngoma, hauwezi kukosa shabiki. Hata kama nyimbo yako ikiwa ni ya kawaida, Wa kuisikiliza na kuipenda atakuwepo, lakini je, imependwa na wengi? Yaani soko la mziki au la biashara yoyote, unapotoa mziki ili aise, mwanangu nimepiga bao, mwanangu nimepiga kishindo, maana yake ngoma yako imependwa na watu wengi. Sio niambie ngoma yako imesifiwa na Master J, imesifiwa sijui na Jennifer Lopez, kwa hiyo eti ndio umetusua. Haiwezekani. Kwa hiyo ngoma ya Harmonize na
Made na Bob Shmurda na Ben wa Kenya.
kwa nini kwangu sio international? International Harmonize anatakiwa afanye na msanii kama Rick Ross, sababu Rick Ross ana fan base kubwa kuliko huyo Bob Shmurda. Bob Shmurda hata leo redio zote, TV zote za Tanzania zianze kutangaza show yake, anakuja Leaders pale au anakuja uwanja wa Mkapa kupiga show, hao watu hawataenda kwa sababu hawamjui wala nyimbo zake hawazijui. Sasa ni international vipi? International artist ni mtu anayejulikana, ndio maana international nani, dunia, unajulikana duniani. Ndio maana sisi tunaitwa local artist.
Lakini unakuwa na mashabiki wengi lakini bado ni local.
Ni local.
Haujafika kwao.
Kwa hiyo watu huwa hawaelewi huo utofauti. Ukienda wasanii wa Kenya wale wote ni local artist. Waganda ni local artist. Nyinyi ni local, sio international.
Ni local.
Kwa hiyo international ndio maana mataifa. Ushanielewa? Sasa watu wako
Wao tunapigwa tu.
tunapigwa tu. Kwa hiyo angefanya collab Harmonize na Nicki Minaj, namtakia aende, atafanya nao. Kama kaanza na Bob Shmurda, Bob Shmurda yuko karibu sana na Nicki Minaj. Kwa Marekani pale Bob Shmurda anaheshimika na wasanii wa pale. Kwa hiyo kupitia kwa Bob Shmurda, Harmonize ataweza kumpata kirahisi Nicki Minaj au Rick Ross au nani. Nimeona interview ya Rick Ross kama sikosei, alikuwa Kenya, si ndio? Alikuwa Kenya. Sasa yuko pale Kenya. Hawa sasa, hii dunia unajua sasa hivi dunia sio kijiji. Kutokana na mitandao ya kijamii, dunia sasa hivi ni kiganja. Kwa hiyo msanii, mimi ninavyowajua wasanii, msanii anaweza akatoka msanii Marekani akawa na interview hapa Tanzania, alafu kabla ya interview akamuuliza mtangazaji kama huyu mwanangu, nani anayekimbiza hapa? Huyu kamtaja bwana anayekimbiza hapa fulani na fulani na fulani. Hiyo anajiandaa kwa ajili ya interview. Kwa hiyo kwenye interview utashangaa anaulizwa ni wasanii gani unao wakubali sana hapa Bongo na nini na nini. Hii mnamkubali Konki Master, Harmonize. Kwa hiyo wewe akili yako kwa sababu ni tikiti. Unajua jamaa ananisikilizaga toka New York.
Ananisikiliza. Okay.
Kumbe ni mtu katengenezwa hapa.
Sasa.
Kwamba hapa tuna fulani na fulani na fulani.
Kwa hiyo watu labda mashabiki wasitambe labda kwamba Harmonize ametajwa na Rick Ross kwamba ni kitu ambacho hakina faida yoyote.
Rick Ross kashawataja wakina Yemi Alade, kashawataja kaimba na Diamond, yani kwangu mimi ni kawaida sana. Kwa sasa hivi ni kawaida mno. Nimeona hata nani Shaggy kaimba na yule Mkenya ngoma. Yani hivi vitu sasa hivi ni vya kawaida sana. So yani ni vya kawaida kuimba na msanii wa nje. Yani ni jambo la kawaida kwa sababu sasa hivi kuimba na msanii wa nje unapofanya kama alivyofanya Lina, alikuwa anataka collab na Wizkid. Alimwambia nitumie kazi zako. Alafu la kwanza anakuuliza unatumia jina gani kwenye Instagram. Ukimtajia anatumia jina fulani, anaingia anaangalia wewe una followers wangapi, yani ukubwa wako. Anaangalia kazi zako, anazitazama video zako na nini, hebu play wapi, yani anaangalia hivyo. Lakini mpaka una chat naye hivyo, alikuwa hajawahi kufanya nini. Sasa akiona ukali wako kwenye kazi zako, atashauriana management yake, mameneja na nini, bwana huyu vipi. Ndio maana Lina aliomba milioni 70 na Wizkid kufanya naye collab, naona alishindwa. Alikuwa ni Lina, Lina yes. Alihojiwa hadi Clouds wapi wapi. Shanaelewa. Kwa hiyo mimi naweza nikaomba collab na Jennifer Lopez, lakini la kwanza lazima Aangalie na kwenye Instagram kazi zangu nilizozitoa, video zangu zimetazamwa na watu wangapi kwenye YouTube na vitu kama hivyo, aangalie kipaji changu. Kwa hiyo hivi vitu kuchati na mtu ni vitu vya kawaida.
Ni kawaida.
Sasa tunacho
Wasanii wetu ndo wanatusumbua hapa, nimechati na fulani, nimechati na fulani, screenshot kibao.
vitu vya kawaida sana hivyo. Yaani sasa hivi tunachotakiwa bwana, mimi nataka kwenda international, nagonga ngoma na Beyonce.
Okay.
Na Beyonce anaiposti na Beyonce ananipromote ili nijulikane kwao. Yeye tayari huko anafanya nini? Anajulikana. Kwa hiyo mfano Bob Shmurda na Harmonize. Mashabiki wa Harmonize wamemjua Bob Shmurda. Lakini Marekani Harmonize hawezi kufaidika kupitia kwa Bob Shmurda.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Harmonize ndo amempa faida Bob Shmurda.
Yes, kujulikana Tanzania, ndio maana anaongelewa ongelewa Bob Shmurda, Bob Shmurda, Bob Shmurda. Kwa sababu Bob Shmurda mimi ninavyojua labda mpaka hata sasa hivi wanaomjua sana mashabiki wa Harmonize na ma DJ na watangazaji kwenye vyombo vya na wasanii. Lakini usiniambie mtu yuko Geita, yuko Kahama.